Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha iliyoandikwa naye Timothy Arege. Swali ni la dondo. Masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndio hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kama kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hii nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Swali la A. Weka dondo hili katika muktadha wake. Haya ni maneno ya Dina. Dina anamwambia Kiwa wako nyumbani kwa Dina. Kiwa amefanya mazoea ya kula chakula kidogo na anasema kutokana na mabadiliko ni wakati wa kujifunga masombo. Swali la B. Tambua mbinu mbili za kimtindo zilizomo kwenye dondo hili. Tuna swali balagha. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Tuna istiari, unaelekea kushindana na ng'onda. Tuna taswira, tazama ulivyokonda. Swali la cha, bainisha sifa nne za msemewa, alama ni 4. Msemewa ni Kiwa. Kwanza, Kiwa ni mvumilivu. Tunapata kuona kuwa Kiwa anakula chakula kidogo na anasema hali ya maisha imekuwa ngumu na kupata chakula kingi ni adimu. Basi amejifundisha kuvumilia maisha jinsi yalivyo. Kiwa amewajibika, anaenda kumwona mamake ili kujua hali yake. Ama anafika nyumbani kwa mamake Dina kumjulia hali. Ni mdadisi. Kiwa anamuuliza mama yake maswali mengi kuhusu familia ya Yona. Ni mwenye utu. Anahimiza Dina aende akamsaidie Sara kwake nyumbani baada ya Sara kumtumia Dina salamu ili akamsaidie katika mapishi. Ni mwenye heshima. Anamheshimu mama yake na kushirikiana naye licha ya pato dogo analopata. Swali la da. Jadili namna msemaji amechangia katika kuendeleza ploti ba maudhui. Alama ni 3 na maudhui alama ni 5. Msemaji hapa ni Dina. Tuangazie namna ambavyo Dina ameendeleza ploti ya tamthilia hii. Kwanza, Dina ndiye anayetujuza maisha ya awali ya Sara yanayotusaidia kuelewa hali ya Sara ya sasa. Kupitia kwa Dina, tunatambua kuwa Sara na Yona walikawia kupata watoto katika ndoa yao. Ni kupitia kwa Dina tunapotambua kuwa baada ya Sara na Yona kukawia kupata watoto na baada ya wao kukosa mrithi au mtoto wa kiume, watu waliwasema sana. Kupitia kwake tunatambua Yona hakuwa mlevi awali. Pia Dina anatusaidia kujua yaliyojiri hadi Yona akawa mlevi chakari. Anatueleza kuwa baada ya Sara na Yona kukosa kupata mtoto wa kiume au mrithi, watu walimshinikiza Yona aweze kupata mtoto nje ya ndoa au aweze kuoa mke mwingine atakayemzalia mtoto wa kiume. Jambo hili lilimpa Yona mawazo mengi hadi akaingilia ulevi. Kupitia kwake tunajua kiwango cha maradhi ya Sara, kwani tunaona kuwa Sara hawezi kufanya lolote. Kwa mfano, Dina ndiye anayefika nyumbani kwake au kwa Sara ili kumsaidia katika mapishi. Tunaona pia Sara anapotaka kwenda mjini kwa ajili ya matibabu, Dina humkatia tiketi. Kupitia kwa kauli ya Dina, wanajamii wa Kiafrika wanaonekana kama wambea. Anasema kuwa hao ndio hujua tatizo lenyewe. Tuangazie namna ambavyo Dina ameweza kujenga maudhui. Kwanza, anaendeleza maudhui ya ndoa. Kupitia kwake tunapata kujua namna Sara na Yona walivyoanza ndoa yao na kuishi vizuri. Anakuza maudhui ya utamaduni. Kupitia kwa Dina tunatambua namna wanajamii walivyoweza kuwasema Sara na Yona kwa kukosa mtoto wa kuwarithi, kwa kukosa mrithi au mtoto wa kiume, kwani jamii inadhamini mtoto wa kiume. Pia anaendeleza maudhui ya ulevi. Anatujuza kuwa Yona alisukumwa na maneno ya watu kwa kukosa mtoto wa kiume hadi akaingilia ulevi. Anachimuza maudhui ya ubabe dume. Anatujuza kuwa wanaume wa Kiafrika hawawezi kusaidia wanawake hata kukiwa na shida. Kupitia kwake tunapata ama anakuza maudhui ya urafiki, utangamano, ujirani mwema. Tunaona kuwa anafika nyumbani kwa Sara na kumsaidia katika mapishi. Hili ni baada ya Sara kumtumia salamu. Anakuza maudhui ya utu. Anaenda kumsaidia Sara ambaye alikuwa mgonjwa. Kupitia kwake tunapata maudhui ama kujua maudhui ya athari za pombe. Anatujuza kuwa Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara hadi Sara anapoteza fahamu. Anasema kuwa Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara kichapo cha mbwa kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume, hadi inabidi wakati mwingine wamwagie Sara maji ili aweze kurudisha fahamu.